Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Leo ni Jumamosi ya tarehe 23 mwezi wa 11 2024. Tuko hapa katika maeneo ya Kilombero, Unguja, visiwani Zanzibar. Miezi minne iliyopita tulikuonyesha ndugu zetu wakisoma katika banda hili kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii madrasa ilikuwa inaitwa Madrasa Banda la Mbuzi. Tulifika hapa tukaona hali zao. Leo tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wameweza kupata madrasa nzuri, madrasa ya kisasa, madrasa ambayo ina utulivu kwa kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na masomo yao ya ziada. Madrasa ambayo unaiona sasa ndiyo madrasa mpya, na wanakwenda kusahau kusomea katika madrasa ya Banda la Mbuzi. Na madrasa hii kwa kujali na kuwajali ndugu zetu wa Palestina, tumesema tuiite Madrasatu Gaza, kwa kuwajali ndugu zetu wa Filistina na sisi kuonyesha kuwa tunaguswa na yale ambayo yanatokea kule. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Mimi kama mtendaji mkuu wa jumuiya Al Fatah Charitable natoa kilma cha shukrani kwa wafadhili wetu. Mungu akupeni kheri. Tupate fursa ya kuwasikiliza wanakijiji wa eneo hili baada ya kupata msaada huu wa madrasa, wanasemaje?
Katika nafsi yangu nina furaha kubwa sana. Kama kipindi mlichokuja mwanzo nilipokuwa na majonzi makubwa sana kutokana na wanafunzi wetu walikuwa wanasoma nje, vile vile hatukurudi nyuma kutokana tunasimamisha nguzo ya nani? Ya Allah. Tumemuomba ya Rabbi Mwenyezi Mungu tujalie, utujalie, utushushie shufaa ambayo ilikuwa na kheri na sie. Imeshuka shufaa ile pale, tumepata wafadhili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah. Na vile vile na hao ambao waliotujali sisi, Mwenyezi Mungu awape faraja, awape nguvu, awape uwezo. Na wenzetu waliokuwa hawana madrasa, hakuna msikiti, basi na wao wapate kama tulivyopata sie faraja.
Mpunga umeupiga, unauzungumziaje?
Mpunga uko sawa kwa sababu hatukula wali kwa nyama, tumekula nyama kwa wali. Tunashukuru.
Fadhili nampa shukurani sana Mwenyezi Mungu amzidishie baraka, ampe kheri, shari muondoshee kwa baraka zake, atuzidishie, apate na wengine awasaidie.
Huyu ndiye binti ambaye sauti yake ilisikika kila kona ya dunia. Alibubujika machozi akilia juu ya hali ya madrasa ambayo walikuwa nayo awali, lakini pia kama nilivyokuambia ikiitwa madrasa tu Banda la Mbuzi. Leo tuna madrasa ya kisasa ambayo leo tumeikabidhi hapa jumuiya Al Fatah. Leo furaha yenu ipo kiasi gani?
Leo ni furaha yetu kubwa sana tu nyoyoni mwetu, furaha zimetawala kubwa. Watoto wenzangu nawaona furaha zao, nyuso zao zinang'ara, yani kwa ile furaha iliyojaa moyoni mwao, kwa lile jambo tulilotimia katika maisha yetu. Leo hii sijaamini kwamba tumepata kitu tulichokuwa tunakilalamikia. Yaani tumeacha kuitwa sasa banda la mbuzi, tunakaa kwenye banda la mbuzi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na sasa nataka nitoe shukurani kubwa na ya dhati kwa yule aliyetujengea madrasa yetu. Leo hii tunayo sasa na tushakabidhiwa mikononi mwetu. Natoa shukurani sana kwake yeye, na aishi maisha marefu, shari na nuhusi za walimwengu zimwepuke naye, maradhi, mabalaa, na chuo hichi kiwe ni ufunguzi kwake katika uko akhira.
Furaha yangu kubwa tu, nimefurahi sana kwa kujengewa madrasa hiyo. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfadhili, tunamshukuru alotujengea madrasa hii, tunamshukuru sana.
Jumuiya hii ilianzishwa kwa minajili ya kuweza kuzipatia jamii zetu faraja na kuweza kutoa misaada mbalimbali. Tukio la leo umeweza kuona ni kwa kiasi gani jumuiya Al Fatah Charitable inahudumikia jamii. Tutoe wito kwa wapenda kheri popote mlipo duniani, mna fursa ya kuja kufanya sadakatul jaria kupitia jumuiya ya Kiislamu ya Al Fatah. Tunachimba visima, tunajenga misikiti, tunajenga madaris, tunafanya kila aina ya amali alkhair inshallah. Tunashukuru wafadhili wetu ambao wamejenga jengo hili na tunaombea kwa Allah kila lenye kheri na wao inshallah.